Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi hapa tuko Divine Hiba Hospital katika jiji la Surat katika nchi ya India, na kama unavyoona tuko na mwenyeji wetu ambaye ni Dr. Faisal ambaye ni msimamizi wa hospitali hii, lakini pia ubavuni mwetu tuko na Sayyid Muhsin Al Bayty ambaye hatukuzoea kukutana na yeye katika hali hii. Mimi nimezoea kukutana na yeye akiwa amevaa kanzu na kofia, kuanzia nimfahamu na mfahamu hivyo, lakini leo nimekutana naye hapa hospitali, nikasema pamoja na kuwa hakuzoea kutembea bila ya kanzu, nikasema wata nimvamie ili tupate mawili matatu, na miongoni mwa hayo mawili matatu tutataka kuwafidisha nyinyi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa. Labda hasa kwanza Dr. Faisal umemjuaje? Maanake nakuona mashallah ni kama kwamba labda mmezaliwa mji mmoja vile nilivyowakuta mwazungumza.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwanza Ustadh Abu Shuraim, hakika umeniteka nyara. Nilikuwa sitaki kurekodi lakini imenibidi. Chambulio cha Waswahili wasemavyo, ukiingia mji wa watu Tongo na wewe fumba lako jito. Hivi nilivyovaa imekuwa lazima nivae. Kwa hakika Dr. Faisal tumejuana naye tangu 2017, 2017 tumejuana naye, alikuja mpaka Malindi, akaja Tawfiq Hospital, tukawa naye akatueleza habari ya kazi zake na hospitali yake, alhamdulillah. Na kisha baadaye 2023 tukaonana naye tena, tumejuana kwa uzuri. Ni mtu mkarimu, ni mtu ajua kazi yake, ni mtu hodari kupokea wageni kutoka nje. Alhamdulillah, ni mtu wa kisawasawa. Hivi sasa tuko hapa Hiba Hospital, tumekuja na mapokezi yake yalikuwa ni mazuri, tumepokelewa na matibabu mazuri, wametucheki, tumepata madaktari ambao ni hodari, wajua kazi zao. Alhamdulillah, tuendelea uzuri na tutaraji, si kwamba tufanya kampeni, lakini mtu huana ile mambo aliyopata, mambo wafanyiwayo ni mazuri. Na hivi sasa naona hii hospitali yaangalia watu kwa uzuri, na ni wengi ambao tumeona hapa waliotoka nje, alhamdulillah wapata matibabu mazuri. Na hata wewe Abu Shuraim najua umekuja na ukhti zako na mamako mzazi, Mungu aweke, wamepata matibabu mazuri kama ulivyonieleza.
Mimi ni mara ya pili kuja kwa minajili ya matibabu. Labda wewe mara ngapi?
Taban, mimi kwa hakika hapa ni mara ya tatu sasa nimekuja. Mwanzo nimekuja na mjukuu wangu, kisha nikaja tena mimi na mtoto wangu, na hivi sasa nimekuja tena na mtoto wangu mwingine Ismail, na mimi mwenyewe pia kuja kucheki pia.
Dr. Faisal, your opinion about Sayyid Muhsin Al Bayty.
Assalamu alaikum. My name is Dr. Faisal. I am a CEO of Divine Hiba Hospital, Surat. I know him since last 2017. It's almost, if you consider 10 years. 10 years we are together, we are connected with the phone. Whenever I will be in Malindi or I was in the Malindi, always we meet. And I know in 2025, I went to his grandson's marriage. At that time he invited me. I enjoy a lot. Alhamdulillah, he is a very nice person, very good person. And always I call him as a boss, and always he angry on me that don't call me as a boss, but he is a boss.
Shukran. Basi lilobakia ni kuwaomba tu ndugu zetu watazamaji wapendwa, muendelee kutuombea Mungu. Sote tulikuja hapa, mimi na Sayyid Muhsin Al Bayty, sote tumekuja, mzee wetu, mlezi wetu, tumekuja kwa ajili ya kuwatibu wagonjwa wetu. Kwa hivyo endeleeni kutuombea Mungu, Mwenyezi Mungu awajalie wagonjwa wetu turudi nao wakiwa na furaha, sote tukiwa na furaha. Kwa hivyo hilo ndilo ombi letu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.